Nimefurahi kukuona.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Amina, nishajisikia.
Jisikie uko murwa.
Najisikia.
Unakula alkasusu wewe?
Ah, sijui.
Hey, haujui alkasusu?
Mm.
Kahawa na kashata.
Situmiagi.
Okay.
Mm.
Karibu. Leo safari yako ilikuwaje mpaka kufika hapa?
Ilikuwa nzuri. Ilikuwa nzuri. Mm.
Of course napenda kwanza tuanze hapo kwenye majina yako. Jamila Doto Sumbuka.
Doto Sumbuka.
Doto mara nyingi wanakuwa na mapacha. Na baba yako wako hivyo?
Ndio. Ndio. Babangu alikuwa na pacha wake. Ndio.
Na wewe unatamani siku moja kupata mapacha?
Sana, ninatamani sana. Mungu akinijalia nitashukuru. Mm.
Kama wangapi?
Sijui kadri tu nitakavyobarikiwa, lakini pia mimi tu ninapenda mapacha. Kwa hiyo Mungu akinijalia nitashukuru.
Unajua hujui kama kulea mapacha ni kazi sana. Mbona ukipata watatu hapo?
Siangalii hayo kwa sababu ni kitu nakipenda. Unajua kitu kama nakipenda, sidhani kama utajaji kwamba kina hivi na hivi, hapana.
Kwa hiyo unatamani kupata mapacha.
Ndio.
Mwaka gani tutarajie kualikwa kuja kula pilau kwa dada Jamila?
Hapo sasa sijui. Hapo sasa sijui. Wakati wa Mungu ukifika basi tutashukuru.
Wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana.
Ehe, ndio.
Kwa experience ya maisha ambayo mpaka sasa hivi umeishi.
Ndio.
Samahani, lakini watu wengi wanahusisha majina halafu na maisha halisi. Kwa mfano babu yako anaitwa
Oh. Sumbuka.
Mr. Sumbuka. Hivi ni kuna uhalisia kwamba lazima huyu mtu kwenye maisha yake atapitia sawa sawa na jina lake linavyosema?
Ndio. Hakuna.
Sio kweli?
Sio kweli. Mm. Ndio, sio kweli. Ndio.
Ni miaka mingapi tangu uwe nje ya kundi hili la Zabron Singers?
Huu ni mwaka wa 4 sasa. Ndio. Mm.
Tofauti tofauti unaionaje kuwa nje ya kundi hili la Zabron Singers mpaka sasa hivi uliposimama mwenyewe kama Jamila Doto?
Tofauti ni kwamba kwanza, vitu vingi ambavyo nilikuwa ninafanyiwa nikiwa kwenye kikundi cha Zabron sasa hivi navifanya mwenyewe.
Ndio.
Mfano, unatakiwa kutengeneza wimbo. Zabron Singers kulikuwa na viongozi na kulikuwa na mwalimu pia. Ataandaa wimbo, mtaambiwa nendeni twende tukarekodi.
Ndio.
Lakini nikiwa mimi mwenyewe ndo ninatakiwa niwaze, sasa hivi natakiwa kupata wimbo, sasa hivi natakiwa niende studio, sasa hivi natakiwa nitafute director, sasa hivi natakiwa niende labda kwenye media nitambulishe kazi yangu. Lakini nikiwa kwenye kikundi cha Zabron Singers viongozi ndo wanafanya hayo mambo. Wao naambiwa tu nenda ukashuti, twendeni kwenye media hivyo. Lakini pia kitu kingine najiona nimekuwa kwa sababu nafanya vitu mwenyewe. Kwa hiyo napata uzoefu nikiwa mwenyewe, kwa sababu kule ni kama nilikuwa ninatafuniwa, unaelewa?
Ndio.
Yani unafanyiwa jambo wewe una meza tu hivyo.
Ndio.
Na wala sijawahi kujutia kwa sababu naona nimekuwa kwa kiasi fulani.
Hukuwahi kufikiria kwamba labda mimi nikitoka Zabron Singers kihuduma naweza nikashuka kwa namna moja ama nyingine?
Hapana, anayeweza kuamua hilo jambo ni Mungu, kwamba sasa hivi umetosha kufanya huduma na sasa hivi natakiwa nikupandishe, nataka nikupandishe kwenye huduma. Unajua hayo mambo anaamua Mungu. Kwa hiyo mimi kwenye kitu chochote kinachohusiana na Mungu hauwezi kukifanya kwa akili ya kibinadamu au kiubinadamu. Utafanya kwa kiungu, niseme hivyo. Utafanya kwa kumtegemea Mungu kwa sababu ni kitu cha Mungu. Sasa huwezi kuweka akili ya kibinadamu pale kwenye kitu cha Mungu. Kitu cha Mungu anashughulika nacho Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hayo mawazo hayakuwepo kabisa.
Ndio. Jamila, mtu anayekutazama leo huenda akakumesha kwamba Jamila bado ni binti mdogo sana. Kusimama peke yako na kufanya kazi wewe kama binti kwenye karne hii, kuna changamoto yoyote ambayo wewe unapitia hususan kwenye masuala mazima ya uandaji wa kazi zako na ya kifedha pia?
Changamoto zipo, lakini mimi siku zote naamini changamoto huwa ziko kila mahali.
Ndio.
Kila kazi, kila kitu huwa kinakuwaga na changamoto, lakini changamoto mimi huwa hazinizuii kuendelea kufanya kitu ambacho Nimeitiwa na Mungu au ninataka nikifanye kwenye maisha yangu mimi, huwa siangalii changamoto. Mradi ni kitu ninakipenda na ninatamani kukifanya, huwa siangalii changamoto.
Kufanya kazi nje na Zabron Singers. Ukiangalia bado Jamila ni binti mdogo, kuna mtu anaweza akakuangalia kwa jicho hilo, si ndio?
Ndio.
Kufanya kazi kunahitaji pesa nyingi kujisimamia katika mziki.
Kweli.
Nje ya kwamba Jamila anaimba, shughuli gani ambayo Jamila anafanya?
Mimi nauza nguo za kike.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo hiyo ndio biashara yangu na bado sijawa na ofisi, lakini mimi nguo zangu mara nyingi nauzia online.
Online. Ndio.
Ndio. Kwa hiyo ni hivyo tu. Lakini hasa hasa mimi nimewekeza sana na ninatamani niendelee kukua sana kwenye upande wa muziki.
Wa Injili. Ndio.
Hivyo. Kwa akili yangu kubwa naiwekeza kwenye upande wa muziki. Hivyo.
Una